Pole shogangu, ila hao watakuwa ni wachawi.
Wachawi?
Ndio. Yaani hao ni watakuwa ni wachawi na hamna wengine. Au mumu wamo wachawi, ila tu kuwasema ndo hatuwezi.
We Janet, hivi unajua hata wewe ukileta wachawi hapa unawajua? Hebu ona aibu basi, eti wachawi wachawi wachawi. Mwangalie sura yake, yaani unanikera wewe, eti wachawi.
Sasa wewe mbona kama limekuuma sana? Au mwenzetu na wewe mchawi?
Kwa hiyo Janet hatuna wafahamu.
Na wajua ndio.
Ngoja tu nikupe ushauri wa bure shoga yangu. Au maneno usije kurudia tena kuyaongea, maana unaongea watu hapo njiani wanapita, wanasikia. Kwa hiyo mimi nakupa tu ushauri wa bure. Acha shoga yangu, mdomo utakuponza.
Kwani nyinyi mna
Kinachokuhuzunisha ni nini? Umeshajiunga na chama chetu. Utapendeza na kuahidi utanenepa na utakuwa mzuri kuliko ulivyokuwa hivi. Angalia mamako anavyopendeza. Mamako ni damu yako, alafu yule mume wako si damu yako. Kuna shida gani ukimtoa tukitumia kama sadaka? Tukanywa supu, tukafurahia kilingeni. Uongo pweza?
Mimi katika hili ipo sawa. Ila makosa yote yako kwa Mama Tina. Tumeshaangalia mara nyingi sana Mama Tina. Mshawishi mwanao amlete mume wake kilingeni tumtoe kafara, lakini imekuwa ni swala gumu gumu gumu.
Tina mwanangu, wasikiza wanavyosema, mtoe mmeo.
Mama, yule mimi ni mume wangu. Sio kwamba eti ni mtu baki, ni mume wangu.
Hata kama
ana thamani kwenye maisha yangu. Naongea kuhusu nini mama?
Usipofanya hivyo nitakufa mimi mwenyewe. Mbona mimi baba yako nishamtoa kafara siku nyingi.
Mama Tina, kumbuka kipindi unakula nyama ya mamangu ulifurahia sana na kucheza na kukatika katika. Haukuwa na aibu na mashavu yalivyokushuka. Sasa hivi oh, Tina sihitaji. Sasa tunachokwambia, mshawishi Tina amlete mume wake, tumtoe kama sadaka ili sina mjadala. Uongo pweza?
Ya, mimi nafikiri katika ile pia ni mtoe sasa Tina. Tina, ukishamleta mume kilingeni tukamtoa kafara, sehemu zake za siri utakula wewe, inamaanisha vichwa vyake viwili utakula wewe mwenyewe. Sasa katika hilo lipo sawa pia.
Sawa.
Huwezi kuwa na wasiwasi. Ila pia mkuu, niongezee kitu. Mama Tina, nimekupa muda mwingi sana. Lakini mpaka sasa hivi imekuwa ni mambo tu maneno maneno, hakuna vitendo. Tunakupa nafasi ya mwisho. Ongea na mwanao Tina amlete mio kilingeni.
Mama Tina, tunaondoka. Nafasi ya mwisho. Mtoto wako kaenda mjini, karudi. Kelele ndandanda, leo yupo. Umeshindwa kumshawishi amlete mume wake. Tunaondoka.